Wasidi hawa hasidi hawa kusema ataongezea, that's a crime. It's a crime against the Kenyan people. But we are sure it has happened before. Hapa Ushelisheli, they have done one term president. In the region, Malawi, the president of Malawi did one term. Because inategemea vile watu wake wana muassess. In Ghana, it is all over in African continent. In Madagascar wakajaribu hivi, Gen Zs took over. I think it is the Gen Z revolution. Na unaona vile wamechukua kura, they will make Ruto for sure one term. He doesn't have the numbers as we speak. Kwa vile mwenyewe amefanyiwa, akatuma team imfanyie research, evaluation. It's amazing. He is below 28%.
National.
Huwezi kuwa, yeah, nationally. He's below 28%. So, and the unified, united alternative government is at about 60%, 60, 65%. And it can only increase. Kwa hivyo, hata akitumia mbinu gani, Wakenya hawataruhusu, hawatamruhusu. We even prepare, tunajua anaweza, hao ambao wanamwambia hawezi kuwa one term, wakisema, oh, na rais gani anaweza kufanya one term. In fact, he's lucky that Kenyans are giving him the opportunity to complete his one term.
Okay. Okay. Tukimalizia, kwa mtazamo wako, Your Excellency, ni jambo gani moja tu ambalo ungesema serikali ya William Ruto imefanya vyema?
Imefanya vyema?
Yes.
Hai.
One, if you were to
Hai. No, shida ni udanganyifu. Yaani ukianza anything na udanganyifu.
So hakuna hata
Si juzi ameenda anasema barabara, oh yeah! Because watu wa Nyahururu. Because the man, I can also, because he's a fellow Kenyan. So wakati mwingine namuonea William huruma. He must be under stress. And he's done it completely upside down. Credibility gap is almost irredeemable. So sioni kusema ni wapi ambapo, ni wapi jameni amejaribu.
There's not one thing Okay.
Papasa, papasa, hiyo mambo ya kupapasa, papasa, sawa. Yeah, because you have to try and do something. Because whatever he tries to do, if it is Uhuru Kenyatta alianzisha Linda Mama, sasa kina mama wana shida. All right?
Okay.
Amejaribu kuleta Nyota. Nyota.
Economic empowerment.
Hii ni pesa, kwanza ni pesa ya shirika la Benki ya Dunia, analeta Nyota. Ndio my friend Eugene Wamalwa hupenda kumwambia, hata kama ukileta jua, utaenda nyumbani. Hata kama ni mwezi, wacha nyota. Because again, it's not working. And you're using that as a head of state to campaign openly. Unajua Bwana Ruto ndiye alianzisha campaign ya 2027. Mpaka wengine wasema now we have also to do something. Because you don't have a president who is campaigning 365 and a quarter days. Anything he's doing, he's campaigning.
Okay.
So Kibaki had to sit down. The first thing we shall do, we shall have to settle this country to work. So that you not get a president anajitokeza on top of a four-wheel drive, addressing people all over the place. We have to get the country back to work. So mimi sioni, maybe I'm being unfair, but to be honest, I don't see any smoking gun. Unaweza kusema Bwana Ruto amefanya mzuri.
Okay.
Ni kupapasa papasa tu.
Haya, tuangazie umoja wa upinzani sasa. Tuulize, mko pamoja kwa hakika, kwa sababu kuna hofu, kuna nyufa fiche vile kwa umati, you know, in public, hamtaki kuonyeshana, ni kama kumekuwa na mambo fulani hapo, sijui ikoaje?
Bwana Gatonye.
Yes. Kuna umoja kwa hakika.
Kuweka Coalition in place is never an easy thing.
Okay.
Yeah?
Yes.
Kwa sababu you are talking of leaders with different political parties, vyama vyao tofauti. Na swala hilo ni muhimu kabisa because tulitambua kwamba Kenya is a constitutional democracy, is a multi-party democracy. Kwa hivyo vyama vya kisiasa kikatiba, they are doing the right thing.
Okay.
Ndio naona Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akizingatia mambo ya Jubilee because it is his right.
Na unaona sasa anashutumiwa na wale wale wakora wengine hapa, vijana wajitokeza kumtisha, ajue ako na haki zake za kikatiba kusema ako na uhuru wa kuongoza political coalitions na kuwa na political opinion. Kusema kwamba amestaafu haimaanishi amekuwa bubu wa kisiasa. Of course not. So I want to tell them kwanza leo hii, hiyo wawache hiyo maneno ya kujaribu hata kumhujumu Rais Kenyatta na kumtolea matisho. Ama wewe wengine wanasema ai, kama Uhuru amejitokeza namna hii, afadhali tumuneutralize physically. Wakijaribu, I mean, they will be gone for. You know, we must have order here.
Okay.
Eh? If a president has retired in a democratic manner, he must be given space. And if again, Mzee Moi would express political opinion, Mzee Kibaki would do the same. As we speak, the chair of the Coalition Council Azimio la Umoja ni Uhuru Kenyatta. That is his constitutional right. But what bothers me now, wengine vijana, watu wamekaa kwa kona fulani, you know, we also consumers of intelligence. Na kusema they may have to deal with Uhuru Kenyatta to physically liquidate him. Wewe fikiria. And I'm sure Uhuru is not a coward. He's not a coward.
Physically liquidate means what?
To liquidate ni kuua.
Plainly.
Ni kuua. To physically liquidate a person ni kumuua.
So
wakiona Uhuru akiweka msimamo wake na kina Kalonzo na kina Riggy G na wale wengine, wanaona wameenda nyumbani.
So kuna Wengine wamesema hivyo.
We are aware. Yeah, we are aware. We have that intelligence.
Okay.
That they may want to, wanamtisha. Wanamtisha. So, sasa, if you are strong, ya nini kutisha tisha? But back to your question, Bwana Gatonye, muungano wetu wa alternative government unanuia jinsi tunavyoweza, na Mungu atusaidie, tushikamane.
Okay.
Kwa sababu tunajua tukishikamana, matumaini ya Wakenya kuwa na nchi moja ambayo inatawaliwa kisheria na kikatiba, I mean, kikatiba na kisheria na kidemokrasia itapatikana.
Okay.
Kutakuwa na uwezekano mkubwa zaidi. Na kwa hivyo hatuna nia mbaya tukisema one term. Hakuna mambo ya nia mbaya hapa. Na wanasema two term ni haki yao pia, right? Lakini wengi, wengi wanajua kwamba tukishikamana, Kenya itakombolewa.
Okay.
Na ndio mimi kwa chama cha Wiper Patriotic Front, tumetoa mwito wetu wa Komboa Kenya. Ni wakati wa kukomboa Kenya, ndio nakuambia sasa, kwa kipindi hiki ambacho tumekuwa tukizungumza asubuhi, nadhani nimeweka wazi kwamba haiwezi kamwe tabia ya kuiba kura iendelee Kenya hii.
Okay.
Kwa hivyo ni wakati kura inayokuja sasa ni ya ukombozi. Liberation. Tukiangazia vile vijana wetu waliuawa, damu yao inalia kutoka kwa ground. Tunataka hii serikali ielewe, watoto wetu hawawezi kufa bure. Wanalia, damu yao inalia kutoka kwa mchanga wa Kenya hii. Na kwa hivyo lazima tukomboe nchi.
Okay.
Kwa sababu ya vizazi vijavyo, tukomboe nchi wakati huu.
Okay.
Kwa hivyo muungano wetu tunanuia utakuwa pamoja. Kila mwenye nia nzuri atusaidie, atuombee ili tushikamane.
Tutarudi kwa hilo jambo la Uhuru Kenyatta. Let's go, stay here hapa kwa muungano. Umesema coalition building ni kazi, si kazi rahisi.
Naam.
What exactly are you telling us?
Ni kwa sababu tunajua
kumekuwa na issues ama unatuambia mambo ya kusikizana na kuagree bado kumekuwa na shida?
Unajua, hakuna shida, lakini tunaelewa.
Okay.
Kwa mfano, wengi wetu wametangaza nia yao ya kuwania kiti cha urais. Utangazaji aina hiyo peke yake unamaanisha lazima watu wakae, wapange, watafute ni mbinu gani ambazo watatumia kufikia uelewano. Na kwa upande wangu mimi nimekuwa na uzoefu.
Okay.
Mimi tulianzisha pamoja na Kibaki na Raila, kumbuka Kibaki Tosha, 2002, and it looks to me, Bwana Gatonye, a 202 moment is again here with us.
Okay.
Na mimi nilikuwa wakati 202, I was ready to run for president. Lakini mimi nikasema sitarudi nyuma.
Tukashikamana, Kibaki akawa rais. Tukawa na National Rainbow Coalition.
Yes.
Tena in 2007 mambo hayakufanyika vizuri zaidi, tukaenda tukasambaratika.
Okay.
Kenya ikapata shida. All right? In 2012 wakaja Raila, mimi na Wetangula na Raila tukaunda a coalition, right?
Yes.
Ambao tunaelewa kupigwa tear gas pale outside the IEBC. Kofia ya Wiper nikawacha hapo kwa barabara. Ruto alikuwa ananichekelea, "Hey, Vice President mzima anakimbizwa akawacha kofia kwa lami." Kumbuka that was what was the coalition then? CORD.
CORD.
Nasema CORD. Coalition for Reforms and Democracy.
Yes.
Sasa 2017 tukaona, wacha tulete Musalia Mudavadi. Akaja akasema nini? NASA. NASA hawa. National Alliance for something. So sometimes ninasema my friend Mudavadi akanaswa baadaye, okay? Akanaswa. So hiyo coalition yote tuna uzoefu huo.
Okay.
So we are again now forming a new coalition. For a start, I am actually the party leader of Azimio la Umoja One Kenya, ambapo nilikabidhiwa wakati Uhuru Kenyatta alikuwa kwa chair pale, tukachukua msimamo pamoja.
Yes.
Ndugu yetu Raila kwanza tunamuenzi, we had to eulogize him, and then we said we must have a party leader. That does not mean being a party leader lazima nikalie wengine. No, no, no. Ni lazima pia tuangalie how do we now build another coalition around that framework.
Okay.
Kuna DCP ya ndugu Riggy G, kuna Martha Karua's PLP, kuna DAP Kenya ya Eugene Wamalwa, kuna hata chama cha Mheshimiwa Kibaki wenyewe, the first one, Democratic Party, ambayo inaongozwa na JB Muturi. These are some of the main, and of course Jubilee is part of Azimio.
Okay.
Okay?
Okay.
So we are looking at all those and see which other parties can join.
Can join you.
That's what I meant by it's not easy, because they must look at the vision and where we want to take the country.
It's not easy.
Unity of purpose.
Okay.
Na hiyo ndio tunahimiza.
Lakini tumewaona kwenye mikutano principals wa United Alternative Government mkikutana.
Naam.
Lakini kwa hiyo mikutano wengine hawako. So Wakenya wanajiuliza imekuwaje, ni kama there are two camps.
Unajua ukienda kuwinda, watu wanaweza kutafuta different paths. Kuna wengine, I used to take part in that kind of thing when I was a young man. Tunaenda, kuna watu wanapiga madebe huko na kuna wengine huku tunangojea wanyama wajitokeze. Tumejihami na mishale. Kuna wale wanapiga huko na wengine huko, na wanyama wanakuja in a certain direction. Ndio unasikia Wakamba akisema nyamundi kiamana yake ili hawezi kukua, ndovu haiwezi kuingia same position twice. So we are taking those different positions.
So it's by design.
Sometimes, but we are united.
Okay.
Kwa mfano, my sister Martha Karua and I are the co-conveners of our united opposition.
Okay.
All right?
Okay.
And we continue. Nothing has changed. Sometimes Martha will be doing her own thing.
Okay.
Sometimes we'll be doing our own thing. Riggy G will be doing his own thing. DAP will be doing their own thing. But we are in the process.
Na mtatupatia mgombea mmoja wa upinzani?
Hopefully, hopefully, hopefully.
Okay.
Hopefully.
Kama lini?
Because we know the only thing Ruto anategemea ni kwamba sisi tusambaratike.
Okay.
Tukisambaratika, atapata two term. We are clear. And Kenyans will never forgive any of us. Eh?
Okay.
Because of the pain they are going through. Any of us ambaye anaweza kuruka, ai, nadhani Wakenya watamuelewa vibaya sana.
Okay.
Na huenda akaenda peke yake.
Kwa hivyo itakuwa ni kama lini, mwaka ujao?
Sasa unajua hapo awali tulizungumza, tukasema wengine tulikuwa kidhani by now tutakuwa tumeelewana. Wengine wanasema, "Ah, tungojee." Let it remain our secret weapon when we shall do it. Yeah. At an opportune time, we shall.
Okay. Na utasema hivyo hivyo kuwa mmeshikana hata ikiwa the candidate hatakuwa wewe?
Yeah. Nasema hiyo wazi. Lakini pia lazima tujue, wengine wetu wanasema scientific, wengine wanasema consultation, wengine wanasema nini. I think uwazi upo pia.
Okay.
Kama vile tuli agree on Kibaki in 2002, it was obvious. We wanted to defeat our brother Uhuru Kenyatta na Mzee Moi, we had to use Kibaki. So we want to remove, make William Ruto one term, formula itawezekana. Nadhani it's almost getting clearer by the day.
Okay. Kuna madai serikali kupitia NIS imewawekea watu kwa Nyeri. Nilisikia hiyo imesemwa hivi majuzi. Sijui kama hilo ni jambo, are you aware of that?
You see, by the way, National Security Intelligence Service is a very important service. It should not just be there to help William Ruto. Ni kama National Police Service under the Constitution, supposed to be there for the Kenyan people. So I want to remind the Director General of NSIS that he is not a William Ruto NSIS Director of Intelligence. He should be able to bring the country together, particularly when it comes to matters of national security, right? Na kuna swala ambalo lina implication ya national security, right? Lenye umuhimu zaidi kushinda kuweko na uchaguzi wa amani, uchaguzi ambao haingiliwi na professionals, because those are professionals, intelligence community are professionals, all right? So they should be actually, in my view, they should be advising both William Ruto and us. That is the role of National Security Intelligence. Lakini ikiwa watagawanywa, watajaribu, watatumiwa kugawanya upinzani, then they are failing in their constitutional mandate. Hata hivyo, hatuogopi yeyote. Tuna wengi mashujaa. Kuna wengi na uzoefu. Kuna wengine wamefanya kazi kwa hiyo idara. Kuna wengine ambao wako kwa hiyo idara na wanatusaidiana na sisi. Tunajuana.
Your Excellency, ni kama unakiri ya kwamba ni ukweli kuna watu wamewekewa pale na Okay.
You can never rule it out. You can never rule out that. I mean, you can't.
Okay.
There's no way you can rule that out. No.
Okay.
No, William Ruto atatumia kila mbinu. Tunajua hiyo.
Okay.
Lakini ile most important anataka, ile chombo anataka kutumia ni kugawanya. Kama angeweza akampata Riggy G, aseme atakuwa president wa Kenya, Kalonzo atakuwa president, Matiang'i atakuwa president, Kioni atakuwa president, Martha Karua president, kila mtu aende kwa debe. That is Ruto's plan.
Okay. Okay.
And if we fall into that trap, basi we'll have left, we have actually, more importantly, ambacho mimi binafsi kinanifanya kuwa na huzuni sana, ni tukikumbuka vile vijana wetu wameuawa, na wengine kuwa abducted, na wengine bado wanatishwa tishwa. Kwa hivyo siasa ya kutisha tisha lazima ikome. It cannot be. Nilitangulia kusema Kenya is not Nazi Germany. No. No.
Okay.
Alafu unakuja kuleta mauaji ya halaiki tena. I said before, here we have a team that is busy collecting and collating evidence kwa matamshi kama hii ya Sudi kwa mfano, kusema wataongezea kura.
Okay.
Those, we are collecting all that evidence.
Okay.
And by the way, Kenya is still a member of the International Criminal Court.
Okay. Rais mstaafu, sasa tukimalizia hili swala, anadaiwa kuwa mfadhili wenu kama upinzani. Is it true?
Mfadhili? The only thing I know about Uhuru Kenyatta,
Hii mikutano mnafanya, pesa inatoka kwa Uhuru Kenyatta. Wanasema watamnyang'anya marupurupu yake, wanasema ni kwa sababu anawasaidia kufanya hii mikutano. Wanasema hii ni mikutano ya kuchochea serikali.
Nilisikia kina Sifuna wakijaribu kujibu hilo swali.
Yes.
Because walikashifu, sema nyinyi Linda Mwananchi, mnapatiwa pesa na Uhuru Kenyatta. I think Edwin Sifuna aliwajibu vizuri sana. Sisi vile tulivyo, tuko na marafiki wengi sana. So kusema ni Uhuru Kenyatta anatufadhili, it's wrong. If I remember when we called for the Azimio la Umoja One Kenya Summit, Yeye akiwa mwanachama, we hosted it hapa kwa Command Center, SKM.
Yes.
We had minimal expenditure, but we did what we did. Okay? So do we need Uhuru Kenyatta kufadhili mimi, Niende Yatta kwa shamba na kuita viongozi. I mean, I've been there. Don't you know Wakenya wengi wako tayari, wacha Uhuru Kenyatta. Pengine wakati itafika hata yeye tumwambie, pengine utusaidie, kwa mfano changa 100,000 kama wengine wanachanga. Ako na haki ya kufanya hivyo, lakini for now ni makosa kusema ati Uhuru Kenyatta ndiye anafadhili shughuli za United Alternative Government. Yeye kama again party leader wa Jubilee, he may want to say, okay, si chip in 100,000. Like there was an event in Narok juzi where the Secretary General Ole Kenta was having a homecoming kind of a thing. If as a party leader of Jubilee anatoa shilingi zake kusaidia mpangilio kama huyo, there's nothing wrong with it. But again, kama pesa under Political Parties Act, we are aware, kwa mfano William Ruto amekatalia na pesa za political parties ambazo are supposed to be given quarterly. Some of those funds are the ones that help political parties organize meetings. They don't need Uhuru Kenyatta kuwasaidia na hizo pesa. So hiyo maneno nakatalia mbali kabisa. Hakuna mambo kama hayo.
Your Excellency, as senior counsel, sheria inasemaje kuhusu a retired president? Kwa sababu nasikia kuna sheria inasema 6 months baada ya kutoka kwa kiti cha urais anafaa kutoka kwenye siasa kabisa.
No, that's ridiculous. And even if there's such a law, which some people may want to use, there's Political Parties Retirement Benefits Act.
Yes.
I'm a retired, I'm not a retired, I'm a former vice president. It has been said that I'm also subject to that kind of thing.
Yes.
But that cannot deny me my political rights. All right?
Okay.
So any law which says shut up your mouth is unconstitutional. You must, katiba yenyewe inasema that this is the supreme law of the land. Any other law which is inconsistent with the constitution is void. Yani haina mamlaka, is void to the extent of such inconsistency. So there's no way you can abrogate, or you can, hauwezekani ukajaribu kutoa haki zake za kikatiba rais mstaafu.
Okay.
In short and in brief.
Okay.
Haiwezekani.